Habari mbaya kwa Ruto sasa hivi, huku Raila akifichua njama yake mpya ya kumwondoa Ruto mamlakani bila kutumia maandamano. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga amethibitisha kuwa muungano huo umekusanya sahihi milioni 10 na hawataingia tena kwenye maandamano. Ana maoni kuwa mpango wa Azimio ni kupanga njia tofauti ili masuala muhimu kwa Wakenya yapewe kipaumbele. Raila Odinga amekataa kufichua mpango wa sahihi za milioni 10 na badala yake ameapa kuangazia siasa halisi za upinzani. Chifu wa Azimio amewataka wafuasi wa Azimio kutokuwa na hofu ya serikali ya adhabu kwa uhuru unakuja. Na nikirejelea taarifa ya TV47 mtandaoni, waliweza kuchapisha hivi: Raila, we have collected over 10 million signatures. Now we will not tell people to go back to the streets. We have a new plan. Hashtag TV47 news. Raila Odinga pia ametoa ukadiriaji wa serikali ya Kenya Kwanza na zaidi utendakazi wake katika miezi michache iliyopita. Ana maoni kwamba Kenya Kwanza imefanya vibaya na kadi bora zaidi ya mabao ambayo wanaweza kupewa ni D-. Raila Odinga amewataka wafuasi wake kusalia makini huku akipanga kung'oa utawala mbovu kutoka mamlakani, hasa ikizingatiwa wana mamlaka ya wananchi. Wakenya hata hivyo wanasubiri kuona kitakachotokea kutokana na matukio ya kisiasa yaliyopo. Na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.